Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 12 2021, juma la kwanza la Majilio. Somo la kwanza linatoka Isaya 30 aya 19 mpaka 21 na aya 23 mpaka 26. Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema, watu watakaa katika Sioni huko Yerusalemu. Wewe hutalia tena, hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako. Asikiapo ndipo atakapokujibu. Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini warimu wako hawatajificha tena. Ila macho yako yatawaona warimu wako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Naye atatoa mvua juu ya mbegu zako, upate kuipanda nchi hii, na mkate wa mazao ya nchi, nayo itastawishwa na kuzaa tele. Katika siku hiyo ng'ombe zako watakula katika malisho mapana, ng'ombe pia na wanapunda. Wailimao nchi watakula chakula kilichokolea, kilichopepetwa kwa ungu na kwa upepeo. Na juu ya kila mlima mrefu na juu ya kila kilima kilichoinuka itakuwapo mito na vijito vya maji, katika siku ya machinjo makuu itakapoanguka minara. Na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara saba, kama nuru ya siku saba. Katika siku ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake na kuliponya pigo la jeraha yao. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Heri wote wamngojao Bwana. Msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza. Kusifu ni kuzuri. Bwana ndiye aijengayo Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli. Kiitikio. Heri wao wamngojao Bwana. Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Huhesabu idadi ya nyota, huzipa zote majina. Kiitikio. Heri wote wamngojao Bwana. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri. Kiitikio. Heri wote wamngojao Bwana. Injili inatoka Mathayo sura ya 9 aya 35 mpaka sura ya 10 aya ya kwanza na aya ya 6 mpaka ya 8. Siku ile Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Akawaambia, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Injili ya Bwana.
Mtakatifu Yohane wa Damasko, padri na mwalimu wa Kanisa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.